Karibu ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Miraji Malinda, nafanya kazi na shirika la Legal Vision Organization maarufu kama Levo. Siku ya leo ningependa niwaeleze juu ya utaratibu wa rufani katika mirathi. Wengi tumekuwa tukikosea kwamba ni hatua gani au ni maeneo yapi kwa ajili ya kwenda kuzihudumia hizi kesi za aina hiyo. Mashauri ya mirathi, taratibu za ugawaji wa mali za marehemu. Migogoro hii nayo pia imekuwa na changamoto, watu wengi hawajui kwamba niende wapi na nifanye nini. Migogoro ya mirathi kwanza inaanza kutatuliwa kutoka kwenye vikao vya familia. Kwa hiyo ukoo au familia wanapaswa wakae, wamteue msimamizi wa mirathi. Na huyo msimamizi wa mirathi akishateuliwa na akishakuwa na vile vigezo, kwa mfano cheti cha kifo, kishakuwa labda kama na wosia na vitu kama hivyo, anatakiwa kwenda mahakamani. Na hapa kwenye mahakama sasa kuna mambo mawili ya kuzingatia. Kesi za mirathi zinazofunguliwa kwa sheria ya Kiislamu na kesi za mirathi zinazofunguliwa kwa sheria ya kimila, kesi hizi zitafunguliwa mahakama ya mwanzo pale ambapo ipo. Na ikitokea kwamba mahakama kwamba mgogoro huo umeshindikana, basi shauri hilo litakwenda mahakama ya hakimu mkazi au mahakama ya wilaya. Kwa hiyo mgogoro huo utapelekwa huko. Lakini hapa kwenye mahakama ya mwanzo mgogoro unaweza ukafunguliwa pia, au shauri la mirathi linaweza likafunguliwa nje ya mahakama hii ya mwanzo, ikiwa kwa mfano thamani ya mirathi au thamani ya mali zikiwa ni kubwa, basi shauri linaweza likafunguliwa kwenye mahakama hizo nyingine. Au kwa mfano kumekuwa kuna mapingamizi kadhaa kadhaa katika shauri hilo, basi shauri hilo pia linaweza lisifunguliwe kwenye mahakama ya mwanzo likaenda kufunguliwa kwenye mahakama nyingine. Lakini pia wanaangalia mahali ambapo marehemu alikuwa akiishi. Kwa hiyo pia kuna maeneo kwa maeneo. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikasababisha shauri la mirathi lisifunguliwe kwenye mahakama hii ya mwanzo.